Hapa. Eh. Pole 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 sana. Nyumbani salama, ulikuwa unaumwa nini?
Homa tu.
Eh.
Homa na nilikwenda mpaka shamba kule.
Eh, ili kitu pale.
Ndio nikashauri wenzangu kupanda.
Ukaenda kupanda?
Eh, sasa.
Hi. Steve, ukimwacha huyu mwanamke inakuwaje?
Aise.
Eh? Mpaka leo anaenda shamba.
Analima, anapanda.
Anaenda kupanda mahindi.
Eh, mahindi.
Ehe.
Nakwenda
Yaani umeenda shamba.
Nakwenda shamba mama, hata kulima kuna nalima.
Bwana harusi anakusikia. Yaani bwana harusi hapo ndo raha yake kwamba mwanamke jembe. Haya mafuta haya. Mafuta na sukari hivi. Ametoa kijana mmoja Mhindi wa Kihindi. Aliposikia tunakuja huku akasema basi na mimi, yeye mwenyewe alitaka kuja ila sasa ndakawa amebanwa. Ila siku nyingine hakika Mungu atamjalia atakuja. Akasema basi sasa nimebanwa nashindwa kuja, naomba wapelekee na mimi sadaka yangu hii. Kijana wa Kihindi anaitwa Kanunu. Sasa ngoja nimtafute humu kwenye simu muongee naye mumwambie kwamba mmepokea. Mumshukuru. Hapa nishafikisha sadaka yako ya mafuta na sukari. Sasa wabibi hao wanataka waongee na wewe. Haya, huyo hapa mmoja. Sema lo.
Halo. Ujambo eh? Eh. Marahaba. Asante sana baba. Mungu akubariki salama baba.
Asante mama, na wewe pia.
Amina.
Na huyu mwingine. Na mwingine.
Asante sana, Mungu akubarikie. Tunashukuru. Nashukuru sana, tumepewa. Tumeletewa. Haya.
Nashukuru sana mama, ubarikiwe sana.
Mungu aendelee kukupa moyo huo huo mwanangu.
Yaje atuone.
Na wanasema wanaomba sana uje we mwenyewe uwaone.
Inshallah nikipata nafasi nitakuja mama.
Haya.